Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akiwasomea sura hii masahaba zake, idha zulzilatil ardu zilzalaha, kumbukeni ardhi itakapotikiswa utikisaji wake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itakapotetemeshwa kiasi ambacho ardhi ikatoa, ardhi ikatapika vizito vyake. Mimi na wewe, maiti waliohifadhiwa katika ardhi, ardhi Allah ataipiga bonge la mtetemeko na ardhi itacheua na kutapika. Hatimaye waliokaa juu ya ardhi ni mimi na wewe. Mwanadamu atakapoona mambo ni mazito, ardhi imetetemeshwa kiasi ambacho imetoa vizito vyake, maiti wote waliohifadhiwa ndani ya ardhi. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu anasema kuna nini, kulikoni leo, mbona mziki ni mnene? Nikisema mziki mnene unaelewa eh? Sikusudi ule mziki wa yo ya jamani eh? Na kusudia kwamba leo balaa, si ndio hivyo, jambo ni zito eh? Tunakwenda wakati mwingine lugha tuelewane manake eh? Mwanadamu atasema waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atasema leo ardhi ina nini, leo kulikoni, leo habari nzito. Bianna rabbaka awha laha yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi sasa itatoa hadithi, itasema, itatoa habari zake. Bianna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako mlezi yeye ndiye aliyeipa wahyi na amri ardhi iseme. Mtume Muhammad amekuja kutafsiri akasema, atadruna ma akhbaraha, je, mnajua habari zake ni zipi? Bi an yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itahadithia habari zake. Hizi habari zake ni zipi, mnazijua? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakasema Allah na mtume wake ndio wenye kujua. Ndipo akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa inna akhbaraha, hakika ya habari zake zinazokusudiwa katika aya hii, antashhada, ni kwamba ardhi itatoa ushahidi ala kulli abdin, juu ya kila mtumwa wa kiume, au amatin, na juu ya kila ya mjakazi, bima amila ala dhahriha, juu ya yote aliyoyafanya juu ya mgongo wake. Taqulu, ardhi itasema amilta kadha wa kadha, ulifanya kadha wa kadha, yauma kadha wa kadha, siku kadha na kadha.
Hapa bado sijaingia kwa viungo vitakavyo tuumbua siku ya Kiyama. Nimetaka tu nijengee muhadhara wangu ulinzi imara na nguzo imara, na ni kwamba vitakavyokuja kutuumbua siku ya Kiyama ni vingi sana. Miongoni mwa hivyo, ardhi hii tunayoikanyaga itatema cheche siku ya Kiyama. Itasema fulani bin fulani, ulifanya kadha wa kadha juu ya mgongo wangu, siku kadha wa kadha ulifanya hivyo. Sasa naingia kwa viungo ambavyo vitakuja kutuumbua siku ya Kiyama. Namuomba Allah, namuomba Ar-Rahman, mimi na nyote mlioitikia wito huu wa Allah kuja kusikiliza maneno ya Allah ndani ya nyumba ya Allah, na kuomba Allah na kuomba Ar-Rahman tusitiri siku ya Kiyama, usitufedheheshe siku ya Kiyama, tulindie aibu zetu, mapungufu yetu, kwani sisi kuanzia chini mpaka juu ni aibu na mapungufu matupu. Tusitiri sisi na wazazi wetu wawili, tusitiri sisi na vizazi vyetu na Waislamu wote kwa ujumla, na kuomba kwa jina lako la Allah na Ar-Rahman. Nawe umesema katika Suratul Isra, qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman, sema muombeni Allah kwa jina lake la Allah au muombeni kwa jina lake la Ar-Rahman, ayyamma tad'u, vyovyote vile mtakavyomuomba, walahul asmaul husna, yeye ana majina mazuri mazuri. Viungo hivi vitakuja kukuumbua siku ya Kiyama. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2969, hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Anas anatuambia kunna ma'a nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fadhahika ghafla, tahamaki, tunamkuta Mtume anacheka peke yake. Faqulna, wakamwambia Allah daima akufurahishe ewe Mtume wa Allah. Akasema faqala hal tadruna mimma adhak, mnajua kipi kinachonifanya nicheke? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wenye kujua. Akasema min mukhatabati al-abdi rabbahu, kinachonichekesha, kilichonifanya nicheke ni pale mja atakaposimamishwa katika mahakama kuu ya Allah, atakapoamua kujitetea, mja atakapokuwa anamsemesha Allah wakati anajitetea mbele ya mahakama ya Allah. Kumbuka hakimu ni mmoja tu, ni Allah jalla fi ula. Mja atasemaje? Mja anataka kumbembeleza Allah, atasema qal, atasema mja, ya Rabb, ewe Mola wangu mlezi, alam tujirni min adh-dhulm, hukuniokoa na dhulma wewe? Yani kwa taarifa yako, anataka kumtengeneza Mungu mwanadamu. Alam tujirni min adh-dhulm, ewe Allah, hujanifanyia neema nyingi, umenifanyia ihsani nyingi, hukuniepusha na dhulma. Wengi katika wanawachuoni wanasema ukisikia neno la dhulma katika Qur'ani na Sunna, ghaliban dhulma ya hapa na kusudiwa shirki. Luqman alimwambia mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah. Kwa nini? Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma nzito kabisa.
Sasa mja anamwambia Allah, ya Rab, alam tujirni min adh-dhulm, Allah, hukuniepusha na dhulma mimi, hukuniepusha na shirki mimi. Allah huku anacheka anasema, bala, nilikuepusha na dhulma. Manake mwanadamu atakaposimamishwa pale ataambiwa jitetee. Ndipo sasa anaanza kutengeneza mazingira. Ya Rab, unajua mimi madhambi ninayo, lakini katika madhambi yangu hakuna shirki. Uliniepusha na shirki, uliniepusha na dhulma ya shirki. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia leo tutakuhisabia matendo yako yote wazi kabisa, kinaga ubaga. Ndipo mja eti atachagua mashahidi mwenyewe. Atasema, fayaqul, mja atasema, fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, ya Rabbi, nakuomba katika kujitetea kwangu katika mahakama yako siku hii ya leo, mashahidi ninaowaridhia mimi, ninaowakubali mimi, watokane na mwili wangu. Akiamini mkono hautokusaliti, akiamini jicho halitokusaliti, akiamini miguu haitokusaliti, akiamini ngozi uliitengeneza sana, ukiipaka paka mafuta zaitun, ukiipaka paka losheni mbalimbali, viungo vyako utadhani havitokusaliti kwa sababu haviko tayari kuingia motoni. Atasema fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, ya Rabbi, leo sikubali mashahidi ila watokane na mimi, watokane na mwili wangu. Allah atasema kafa binafsika alyawma alayka shahida, yatosha leo mashahidi kutokana na nafsi yako. Amemkubalia na iwe hivyo. Wabilkirami lkatibina shuhuda, Allah anamwambia leo yatosha mashahidi kutokana na wewe mwenyewe, mwili wako, nafsi yako, lakini pia waandishi wangu waliokuwa wakiandika yote uliyoyafanya duniani pia watakuwa ni mashahidi juu yako. Fayuqalu liarkanihi, Allah sasa atasogeza mashahidi, si wazee wa mabaraza, siyo maloya wa sasa, siyo wanasheria wa Tanzania, wala siyo mawakili wa Tanzania. Allah atawasemesha mashahidi, atawaambia fayaqulu liarkanihi, Allah atayambia viungo vyake, antiqi, viungo tamka, viungo sema, viungo toa ushahidi juu ya mtu wako huyo. Ndivyo sasa, hapa ndipo viungo vitakavyomwaga sera zao juu yako. Fatantiqu al-arkanu bi'amalihi, viungo vitaanza kutamka na kutoa ushuhuda na kutoa ushahidi juu ya matendo yote yaliyofanywa na binadamu huyo.
Hii ni Mtoro TV.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
شريك لك.